Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Sasa tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa Ahmed Ally, huyu ni meneja afisa uhusiano, meneja habari na mawasiliano wa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Meneja habari na mawasiliano.
Niwaambie maneno mawili mashabiki wa Simba, la takhafu wala tahazanu. Tunaamini kabisa tunakwenda kuchukua alama tatu pasina mashaka hata kidogo. Wasihofie wala wasihuzunike. Ya mchezo dhidi ya Biashara ulikuwa na mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tulikuwa bado hatujakuwa tayari, tulikuwa bado kikosi hakijaungamana ungamana. Huu ni mchezo wa 16 na unaweza ukashuhudia kuanzia raundi ya 13, 14, 15 ni kwa namna gani klabu ya Simba imeimarika, ni kwa namna gani kikosi kimeimarika. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo tofauti sana wa raundi ya kwanza na raundi ya kwanza kwenye duru ya pili, ni michezo miwili tofauti, japo pia kwa Biashara wenyewe pia wameimarika. Tumeshuhudia michezo yao miwili ya hivi karibuni, wameboresha pia benchi lao la ufundi. Kwa hiyo mimi tunaamini kwamba mechi itakuwa ni ngumu, lakini tunahitaji kushinda mechi mbili hizi hapa dhidi ya Biashara, dhidi ya Dodoma, ili tupate mwelekeo mzuri, tupate confidence nzuri kuelekea tarehe 13 dhidi ya RS Berkane. Pumzi ya moto ninayozungumzia ndio hii ambayo tunaivuta hapa. Kila mmoja hapa anaona joto lililopo, kila mmoja anaona shida anayoipata kwenye upataji wa hewa, jinsi ambavyo ilivyokuwa nzito na ilivyokuwa ya moto. Ndicho ambacho tulichokisema. Ukitazama hali ya hewa ya Morocco ni baridi, ni baridi, ni baridi sana, ni baridi mno. Tunaamini kabisa kucheza kwenye hali ya hewa ya kule inahitaji nguvu ya ziada kweli kweli. Mliona namna ambavyo nyota wetu walikuwa wanapambana, hata kama umeshatoka jasho, lakini bado baridi unalisikia. Kwa hiyo tunaamini kabisa hali ya hewa ya Dar es Salaam itaenda kuwapa tabu, na hilo halina ubishi. Mmeona wamecheza dhidi ya ASEC Mimosas, walifungwa mabao matatu. Tafsiri yake ni kwamba RS Berkane wakiwa kwenye hali ya hewa ni tofauti na nyumbani kwao wanapata tabu. Kwa hiyo niseme tu kwamba watavuta pumzi ya moto ambayo ndio hii tunayoivuta sisi. Bahati nzuri sisi ama nyinyi hapa mnaweza msione tabu kwa sababu tayari mmeshazoea, ndio mnaishi humu, lakini nawahakikishia kwa wao itakuwa ni hali ya hewa ya moto kweli kweli, na ni sehemu ya ushindi wetu hapo.
Ya, ni miongoni mwa maswali ambayo ameulizwa kwamba uliandika kwamba Simba au wakija RS Berkane watavuta hewa ya moto. Ndio hapo ikawa anatoa ufafanuzi kwamba hali ya hewa ya Morocco na Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti. Mna imani na mnyama Simba
Of course, yeah, mimi nina imani naye.
kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Yes. Kampeni yake so far toka kwenye group stage haijawa mbaya.
Ndio.
Alama 4 kwenye michezo mitatu hii ya awali nzuri sana.
Okay.
Tena katika hiyo michezo mitatu miwili amecheza ugenini, na hiyo michezo mitatu hii ya raundi ya pili miwili atacheza akiwa nyumbani.
Performance.
Uzuri ni anapata alama, lakini performance yake bado huwezi kuizungumzia labda kwa huo ukubwa. Mechi waliocheza nyumbani walicheza vizuri sawa, lakini mechi mbili waliocheza away kulikuwa kuna ups and downs sana, na haswa makosa ya mchezaji mmoja mmoja, lakini kimbinu kabisa kuna muda walikuwa wanashindwa kujua wana plan nini. Mfano mechi ya Gendarmerie waliruhusu ile goli ambalo limetokana na madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja. Mechi ya Berkane performance ya timu nzima haikuwa nzuri, na unasema hali ya kujitoa uwanjani kwa kiasi fulani kwa wachezaji haikuwa nzuri, lakini kwa jinsi ambavyo anaongea Ahmed hapo kuna tafsiri inawezekana ukawa unazipata kichwani, hali ya hewa ya kule, na ndivyo mwanadamu alivyo. Ukimbadilishia mazingira hapo kwa hapo, saa nyingine hata mwili wenyewe unashindwa kuwa katika mazingira ambayo ameyazoea. Kwa hiyo kustruggle kwenye mechi ile inawezekana na hiyo hali ya hewa wachezaji wengi walishindwa kuadapt nayo. Na ndio maana hata hali ya kujitoa uwanjani nayo ikawa sio kwa vile ambavyo watu wengi tulitegemea.
Sawa sawa. Ambangile, katika article zako mbalimbali, nakumbuka miongoni mwa article ambazo ulikuwa umeandika ni juu ya Jonas Mkude kwamba siku Jonas Mkude atakapokosekana kwenye eneo la kiungo, tukiachana na Luanga, basi Simba inaweza kutikisika. Nimeichukua ile na mimi nimeongezea na vyangu kiasi fulani. Kweli ama si kweli? Haujawahi kuandika?
Actually mi niliwahi kuandika kuhusu Mkude kwamba huwa tunasubiri afanye mabaya.
Nakumbuka. Ndio. Yes, ndio.
Yaani ndo kwa bahati mbaya sasa sijui niseme labda Jonas ana damu ya kunguni au vipi.
Yeah.
Huwa mara nyingi watu wanasubiri Jonas afanye mabaya ndo aongee. Lakini akiwa kwenye pitch, akiwa anaonesha uwezo wake, tunachukulia poa afu tunakuwa kama tunanyamaza vile.
Yeah, ni sahihi.
Lakini likishatokea tu utovu wa nidhamu, sijui nini nini, basi tunakuwa wapana kweli kweli na tunaliongea, tunalishikilia kweli kweli. Lakini muangalie the guy akiwa uwanjani, nini anachokifanya. Ukweli Jonas hajawahi kubarikiwa labda uwezo mkubwa sana wa kufanya tackling, sijui physically kugongana na watu, lakini jinsi anavyo connect safu ya ulinzi na midfield, achana midfield na ushambuliaji, safu ya ulinzi na midfield, jinsi anavyo connect. Kwanza ni ngumu sana kumdispossess Jonas, yani kumpora mpira, anajua jinsi gani ya kuficha mpira, lakini uwezo wake wa kupiga pasi, timu ikiwa juu inashambulia, Jonas anakuwa na uimara wa hali ya juu sana, anajua nini ambacho anatakiwa kufanya, na kwa sababu haiji kwa bahati mbaya, ameifanya ile kazi what miaka 12 sijui anaifanya ile kazi, kwa hiyo anaijua ile kazi yani nje ndani.
Yeah, okay.
Ni sasa leo hii useme kuhusu Edo Kumwembe, yani anakuwa ameifanya hii kazi kwa miaka mingapi?
Yeah, no.
Kwa anaijua yani in out, yani nini anachotakiwa kukifanya ikitokea tatizo hili anajua jinsi gani ya kulisolve, kwa sababu ameshawahi kukutana nao pengine. Kwa hata Jonas yani kuna vitu vingi sana vinatokea uwanjani kashawahi kukutana navyo na ameshakuwa coached na makocha tofauti tofauti.
Yeah, ndio.
Makocha, kila kocha anayekuja unasema okay, huu utakuwa mwisho wa Jonas, huu utakuwa mwisho wa Jonas, huu utakuwa mwisho wa Jonas. Lakini makocha hao hao wakijichanganya tu kumpa nafasi wanaona kumbe hatakiwi kuwa benchi huyu mtu. Kwa hiyo yes, sio hahitaji mtu kuwa na PhD kugundua kwamba eneo la katikati labda Simba wanammiss Jonas. Na of course ukiwa na mchezaji wa aina hiyo utammisi tu katikati ya kiwanja. Sasa leo hii useme labda Azam wammiss labda Ken Muguna, utaona tu kuna namna, kuna kitu kinapungua. Kwa hiyo unahitaji aina hiyo ya mchezaji, na haimaanishi wachezaji waliokuwepo wabaya. Kila mchezaji ana sifa yake na kila mchezaji anajua nini cha kufanya. Ndio maana uwanjani wanacheza wachezaji 11, na ndio maana uwanjani unatafuta combination za wachezaji kwamba nikipata combination ya mchezaji huyu na huyu.
Yep.
Na ndio maana hata Jonas kwa ubora wake wote ni riski sana kumchezesha kama yeye akiwa peke yake kwenye 6 as a single pivot. Kwa hata kwa ubora wake naye pia anahitaji partner. Na ndio maana katika kipindi ambacho alikuwa anacheza best football, unaona pembeni yake labda chini ya Aussems, pembeni yake labda na James Kotei.
Yeah, James Kotei, ndio.
Kocha
Kuna kipindi labda alikuwa anacheza labda kuna Fraga.
Fraga
Na hapa sasa hivi katikati unaona kuna kipindi aliwahi kupata labda na Luanga.
Luanga.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kwa ubora wake wote labda atahitaji msaada pembeni. Kwa hata hao ambao wanacheza sasa hivi wana kile ambacho anaweza kukifanya, labda pembeni yao wanahitaji mtu mwingine mwenye sifa ya kuweza sasa kuprogress mpira kwenda mbele, kupiga kwenda mbele, na hapo ndo amhitaji Jonas. Kwa Kanute kwa ubora wake wote
Nilikuwa nakuja hapa.
anaweza kaenda up and down up na akakupa ile energy, lakini kuna muda pasi saa nyingine hazifiki, ya simple passes zinaweza zikawa zinapotea,
Na vipi performance yake, unamwonaje huyu Sadio Kanouté? Vipi ukimvuta na namna akiwa uwanjani, ni vitu pia vya msingi sana. Manake unajua mimi napenda sana kukaa kwenye vibanda umiza Mwanaidi kusikia maoni tofauti tofauti kuna niponza, lakini napata vitu vingi sana.
pana kuponza sana huko.
Nakwambia Sadio Kanouté huyu bana sio mbaya, lakini si ile kwamba kiungo kivile tishio.
Ngoja nikujibu kwa hapo po.
Ndio, ndio.
Ukiwa unaitengeneza timu, yoyote, unasoma tabia za wachezaji.
Yes.
Tabia za wachezaji kwa maana ya kwamba hapa nikimaanisha tabia za wachezaji simaanishi kwamba mstaarabu sijui shikamoo sijui, namaanisha tabia zao kiufundi na kimbinu zikoje.
Okay.
Kwa ndio hizi tunaziita characteristics, yani huyu ana sifa zake ziko vipi.
Sifa. Ndio, ndio.
Kwa ukishakuwa unazitafuta sifa za wachezaji, unajua kabisa ni utumie muundo gani kutokana na sifa ya mchezaji A na B ambao mimi nataka wacheze eneo fulani na mimi naupenda system fulani. Kama wanataka kucheza na viungo wawili katikati, sitting midfield ambao wako mbele ya back four, unahitaji mmoja anakuwa destroyer, mmoja ambaye anakuwa anajua kuzuia.
Mwingine ambaye anaweza kwenda mbele, kuprogress mpira, kuupeleka mpira mbele katika maeneo sahihi kwa wale labda viungo watatu washambuliaji. Kwa hiyo katika hao wawili unatafuta huyu ana sifa hii na huyu ana sifa hii, una combine kwa pamoja. Ukichukua wote wenye sifa sawa, mathalan wote ni wazuri kwenye kudestroy tu, kujizuia tu. Je, nikiwa na mpira tunaupelekaje mbele? Sasa hawa wote, kwa sababu mtu mwenye sifa ya kuzuia sana, muangalie hata mwili wake ulivyo, shape yake ya mwili ulivyo pale mabeki wake wakati wakiwa na mpira, shape yake ya